Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile,Hansrafael Mombeki pamoja na Edokumwembe kwa namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo Young Africans ambao wameweza kushuka dimbani dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, na Yanga wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa wamekubali kichapo cha mabao 2-0 wakianza vibaya katika mbio zao kuelekea hatua ya robo finali. Tukianza na mchambuzi Edokumwembe, yeye ameweza kuwalipua Young Africans, ameandika Yanga 0 Al Hilal 2, hoi tabani, sijashangaa sana, no movement from players, hakuna kasi kwenda katika transition, hakuna nafasi zinatengenezwa, tuliposema wakabisha. Hichi ndo kitu ambacho amekiandika Edokumwembe. Lakini kwa upande wa Hansrafael Mombeki ameandika yafuatayo: nyie, mbona hii Yanga ya Mjerumani imezidi kuwa mbovu? Binafsi sijaona chochote kipya kutoka kwa Sead Ramovic, sijaona swaga na mbinu mpya kutoka kwake. Siku zote kocha mpya akiingia, kila mchezaji hujitoa ili kupambania nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ila leo ni kama wachezaji wa Yanga walimuwaza Gamondi. Yanga leo wamevuna walichopanda, poor performance. Huu ndio uchambuzi pia wa Hansrafael kwa namna ambavyo yeye ameutazama mchezo Young Africans wakikubali kichapo mabao 2-0. Kwa upande wa George Ambangile ameandika yafuatayo, tathmini yake dakika 90 za mchezo. Mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi mawili. Unafanya nini kwenye boksi lako kuzuia? Unafanya nini boksi la mpinzani kufunga? Ndio kitu Al Hilal wamefanya kwa ufanisi zaidi ya Yanga. Jambo moja, muundo wao wa ulinzi bila mpira ulikuwa bora sana, kuwafanya Yanga kutotengeneza nafasi bora za kufunga. Jambo la pili, wanafunga space zile muhimu zote katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo. Hakuna space nyuma ya mstari wao wa ushambuliaji, hakuna space kubwa. Pia wakiwa na block ya 442 iliyofinyu sana, imejibana. Tatu, ndiyo maana viungo wawili wa chini wa Yanga, Abuya na Mudathiri, muda mwingi wanakuwa huru na mpira wakiwa mbele ya washambuliaji wawili wa Al Hilal, sehemu ambayo Al Hilal wapo salama zaidi. Nne, wanashinda sana mipambano yao iwe chini au juu, wapo imara, wana kasi, maumbile makubwa na maamuzi sahihi pale wakipora mpira wanajua kutoa kupunguza kasi ya mchezo kwa wakati sahihi, game intelligence. Nafikiri unaangalia Yanga halafu unajiuliza goli linatokea wapi? Jambo la kwanza, wapo slow sana wakiwa na umiliki wa mpira. Jambo la pili, hakuna runners wa kutosha, ni fullbacks tu ndio ambao walikuwa wanafanya runs, Kibabage pamoja na yao, wengine ni ball to feet. Jambo la tatu, maamuzi ya kiwango cha chini mara nyingi, passing movement covering, hasa hasa kwenye uchaguzi wa pasi sahihi na mlengwa wa kupewa pasi katika nyakati sahihi ilikuwa chini sana ya kiwango. Jambo la nne, ukipoteza mpira Yanga, wachezaji wanaofanya recovering runs wachache sana. Jambo la tano, ufanisi katika kutengeneza nafasi za kufunga, ukiacha nafasi ya Aziz Ki na Musonda, sidhani kama walikuwa wanatengeneza nafasi bora mara kwa mara. Noti ya kwanza, mara chache kuona Baka anafanya makosa ya kiulinzi na leo kapewa adhabu katika wakati mzuri wa Al Hilal kufunga. Noti ya pili, Dube maswali, hebu malizieni nyie hapa, amebaki na kiulizo kuhusiana na kiwango cha Dube. Noti ya tatu, wale vitasa wawili wa Al Hilal Diouf na Abakeri wamezuia vizuri sana na kipa wao alikuwa sharp sana. Noti ya nne, Al Hilal wana kikosi kina mbavu wengi sana. Noti ya tano, Yanga waamke haraka sana na hiyo inatokana na kushinda mechi tu. Noti ya sita, yule Kolbal kasi, nguvu, fundi, maarifa ni hatari. Noti ya saba, counter attack ya goli la pili brilliant. Full time Yanga Sports Club 0 Al Hilal 2. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile, lakini pia tumeitazama uchambuzi wa Edokumwembe, Hansrafael Mombeki, kila mmoja akionyesha namna ambavyo performance ya Yanga ilikuwa ya chini ambayo imepelekea wao kuweza kupoteza huu mchezo kwa kiasi kikubwa, mabao 2-0 wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Ni mchezo wa tatu mfululizo kwa upande wa Young Africans wakipoteza katika michezo yote. Tunazungumzia michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC, lakini ule mchezo dhidi ya Tabora United na leo dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Huu ndo mchezo wa kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika katika kampeni hii ya kuhakikisha kwamba wanaenda hatua inayofuata kwa upande wa Young Africans. Lakini pia kubwa zaidi ni mchezo wa kwanza kwa kocha mpya kunako kikosi cha Yanga ambao watu wengi walikuwa wana hamu sana ya kutamani kujua kocha mpya wa Yanga Mjerumani huyu Ramovic atakuja na mfumo gani kunako kikosi cha Yanga, mabadiliko gani ambayo watu wataenda kuyashuhudia kunako kikosi cha Yanga tofauti na yale makosa ambayo waliyashuhudia katika michezo miwili iliyopita ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imepelekea Young Africans kuweza kumfukuza kocha Miguel Gamondi na kuamua kumleta kocha mpya, kocha Ramovic, kunako kikosi chao. Na maswali yamebaki kujiuliza, shida ni kocha Miguel Gamondi ambaye ameondoka ama shida ni wachezaji wenyewe? Kwa sababu utimamu wao umeonekana kuondoka kwa kiasi kikubwa, wamepoteza ni kama wamepoteza spirit ya upambanaji wakiwa katika uwanja wa vita, tunasema wakiwa katika dakika 90 za mchezo, kuanzia katika michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukitazama alichokizungumza Edokumwembe, anaona kwamba walizungumza vingi lakini havikufanyiwa kazi, mambo yako vile vile kwa wachezaji. Lakini pia kwa Hansrafael Mombeki anasema yeye ndo hajaelewa zaidi mfumo ambao ameingia nao kocha Ramovic na kitu ambacho kimefanyika ndani ya dakika 90 za mchezo, kwa sababu anaamini ya kwamba ujio wa kocha mpya kwenye timu yoyote ile huwa inaamsha morali ya wachezaji kupambana ili kuona kwamba wanapambania nafasi ama kupambania namba, kuhakikisha kwamba wanapata namba katika kikosi cha kwanza, kwa sababu kocha mpya ndo kwanza anaanza kutafuta cream yake, kwa sababu anakuwa hawajui wachezaji, hivyo kila mchezaji anakuwa na fighting spirit. Lakini kwa upande wa Yanga imekuwa tofauti kwa kiasi kikubwa, mambo yamekuwa tofauti, hakuna ambacho kimeonekana kikibadilika, na yeye anaona kwamba mambo yamekuwa mabaya zaidi tofauti na hata Yanga iliyofungwa katika michezo miwili ambayo imeweza kupita kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Umeutazama mchezo dakika 90 umezitazama, tujuze nawe maoni yako ukiachana na maoni ya Hansrafael Mombeki, pia George Ambangile pamoja na Edokumwembe. Kwa upande wako dakika 90 umezitazama kwa aina gani? Yanga wamefeli wapi hadi kuruhusu magoli mawili kufungwa mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.